Kuna wakati umewahi kujisemea, "Najua kabisa tabia hii hainisaidii, lakini bado unairudia." Kuna wakati unafahamu kabisa tabia hii nikiifanya italeta matokeo hasi, lakini bado naifanya. Unajua wazi nikitumia simu mpaka usiku wa manane, basi kesho nitaamka nikiwa nimechoka sana, lakini bado utaendelea kutumia simu ile. Unajua nikiahirisha kufanya jambo fulani muda huu, basi baadaye nitakuwa na mrundikano wa kazi nyingi na nitakuwa na stress, lakini still bado utaahirisha. Ni kwa nini basi? Kila tabia tunayoifanya kuna kitu ambacho tunategemea kukipata kutoka kwenye ile tabia. Kumbuka kwenye chapter za nyuma tulipojifunza kuhusu cue na craving. Cue ni kile kiashiria ambacho kinakusababisha wewe kufanya tabia fulani. Mara nyingi craving sio kile kitu ambacho tunakitafuta moja kwa moja. Muda mwingine ni pale ambapo tunatamani kubadilisha hali fulani ndani yetu. Kwa mfano, ukiwa na stress unatamani kutumia mitandao ya kijamii, uangalie video za kuchekesha, uangalie TikTok, uangalie Instagram. Wakati mwingine baadhi ya watu wakiwa na huzuni wanatamani kuwasiliana na watu wao wa karibu, wanatamani kula chakula kizuri, wanatamani kutoka nje kwenda kutembea. Kwa hiyo wakati mwingine sio kwamba unatamani kuifanya hiyo tabia fulani, bali kuna hali fulani ambayo unatamani kuipata na umeshajizoesha kwamba nikifanya kitu fulani basi ndio napata hiyo hali au unapata hiyo hisia fulani. Kwa hiyo kabla ya kufanya tabia fulani, fikiria ni kitu gani ninachokitafuta kutoka kwenye tabia hii, na je, kuna njia bora ya kupata kitu hicho bila ya kufanya tabia fulani ambayo haina faida yoyote kwangu? Nikiwa na stress natumia mitandao ya simu ili kuhisi furaha, lakini vipi kama nitafanya mazoezi ya kutembea nje au kuwasiliana na watu wangu wa karibu? Kutoka chapter 10 ya kitabu cha Atomic Habits kilichoandikwa na James Clear, tunajifunza jambo lingine la msingi sana, nalo ni kubadili namna unavyoiona tabia. Muda mwingi tabia ambazo ni productive zenye faida tunaziona ni kama vile ngumu sana kuzitekeleza, na muda mwingine tunaweka hisia kujilazimisha ili kuzitekeleza zile tabia. Badala ya lazima nifanye mazoezi, tazamia au sema nitapata nafasi ya kujenga mwili wangu. Ni lazima nisome, kwa sababu ukisema lazima nisome utaona ni kama vile jambo gumu sana na la kujilazimisha. Unaweza kujisemea nitapata nafasi ya kuongeza ujuzi wangu. Tumebadilisha mtazamo wako, jinsi unavyoiona ile tabia. Na kama unataka kujenga tabia fulani ngumu, basi tengeneza kitu kinaitwa motivation ritual. Hii inafanyaje kazi? Mfano, nataka kusoma, basi nitaweka simu yangu mbali, kisha nitafungua kitabu, nitafanya zoezi la kupumua, breathing exercise mara tatu. Ukiirudia hatua hiyo mara kwa mara, zinaweza kuwa ishara kwa ubongo wako kwamba huu ni muda wa kufocus. Okay, so kama unataka kuacha tabia mbaya ambayo upo nayo, basi una uwezo wa kuifanya kinyume chake. Badala ya kuifanya iwe inakuvutia, basi kabla hujaifanya ile tabia, fikiria matokeo hasi ambayo utayapata baadaye. Nataka nitumie mitandao ya kijamii usiku kabla ya kulala. Fikiria namna kesho utakapoamka ukiwa umechoka. Unataka kuangalia movie badala ya kufanya kazi fulani, fikiria baadaye kazi zitakavyokuwa nyingi, namna utakavyokuwa ukisumbuka akilini mwako. Na wakati mwingine badilisha mtazamo wako unavyoiona tabia fulani ambayo unatamani kuifanya. Ifanye iwe utambulisho wako, ifanye ya kuvutia. Nitakuachia vitu vitatu leo hii: badili mtazamo, badili hisia, badili tabia. Asante kwa nami mpaka tamati ya video hii. Mimi ni Silvano Mushi, mpaka wakati mwingine, bye bye.